Mkoa wa Tabora una eneo kubwa la hifadhi za misitu na misitu mingi ambayo haijahifadhiwa. Misitu hii ambayo imehifadhiwa ina changamoto mbalimbali ambazo ni kutokana na shughuli nyingi za kibinadamu zinazofanyika katika maeneo ya misitu. Hata hivyo, ziko jitihada mbalimbali zinazoendelea kukabiliana na changamoto hiyo. Kutokana na siku ya misitu duniani ambayo kitaifa inaadhimishwa katika mkoa wa Kilimanjaro, sisi mkoa wa Tabora pia tunaiadhimisha hapa katika manispaa ya Tabora. Katika siku hii ya misitu duniani katika mkoa wa Tabora tumepanga kufanya kongamano ambalo linawahusisha wadau mbalimbali kujadili changamoto mbalimbali za misitu iliyopo katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo lengo la kikao hichi ni kuhakikisha kwamba wadau watupe michango mbalimbali ili kusaidia jitihada za uhifadhi katika misitu ya mkoa wa Tabora. Tuna misitu ipatayo 33 ambayo imehifadhiwa katika mkoa wa Tabora na kuna misitu 17 ambayo ipo katika umiliki wa serikali kuu na misitu 16 ambayo iko katika umiliki wa halmashauri.
Sisi kwa kweli kwa siku hii ya misitu duniani ambayo inaadhimishwa kila tarehe 21 mwezi wa 3, kwa sisi kama wajasiriamali tunashukuru sana kwa sababu kama TFS wameweza kutambua kwamba kuna uimarishwaji na uhifadhi wa mazingira ambao sisi kama wajasiriamali upande wa misitu tunashukuru sana kwa sababu wajasiriamali wengi tunanufaika na msitu hasa kupitia mazao ya msitu kuanzia asali, lakini kuna matunda, miti yetu ya asili ambayo kwa sasa inaenda kupotea. Mfano mzao wa la amla ambalo limo kwenye kitabu cha uwekezaji wa mkoa, ni tunda ambalo linatumiwa mpaka na nchi za jirani, India na sehemu mbalimbali, ambao miti hii sasa watu wengi wanaikata kwa tumbaku, wanaikata kupitia kuni na vitu mbalimbali. Kwa hiyo miti hii ikipotea hatutopata matunda mazuri kama jam ambayo tunatengenezea jam, tunatengenezea amla ambayo ni tiba mbadala kwa wanadamu wote ambao tupo duniani, lakini pia ni tiba mbadala kwa wanyama ambao tulionao. Amla hii ambayo leo tunaitangaza kama mkoa wa Tabora na imo ndani ya kitabu cha uwekezaji wa mkoa. Kwa kweli tunasisitiza sana mti huu usiweze kupotea. Kwanza moja, inasababisha kipato kwa wajasiriamali, lakini pili ni kipato kwa mkoa mzima na halmashauri husika na mapori yetu. Lakini kuna matunda ambayo yapo porini, kuna gogondi, kuna hiyo mtonga, tuna mtalali, tuna nsungwi, kuna matunda aina nyingi yanatengeneza jamu na dawa mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba siku ya uhifadhi wa misitu, sisi kama wajasiriamali kwa kweli tulikuwa tunaomba misitu hii iendelee kulindwa na iweze kuhifadhiwa kwa usahihi, kwani matunda haya ni sahihi kwetu kwa sababu tunasindika aina mbalimbali za matunda. Kama ulivyoona ndani kuna asali, lakini kuna matunda pori yaliyosindikwa na ule unga ambao unatumika ndani ya nchi na nje ya nchi.
Uvamizi ulikuwa ni mkubwa sana 2007 mpaka 2012, lakini juhudi zimeendelea kufanyika kama ulivyoona. Uvamizi umepungua, lakini bado upo. Juhudi zinazofanyika ni kuimarisha doria, lakini kutoa elimu, na tunaendelea kwa sasa kuimarisha mipaka ya hifadhi, kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba watu hawajui mipaka ya hifadhi, kwa hiyo ndio maana wanavamia. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mipaka ya hifadhi kwa kuweka alama za vigingi, lakini kuweka matangazo, signboards ambazo zinaonyesha kwamba hili ni eneo la hifadhi. Lakini tumekuwa tukifyeka mipaka. Kuna ukifika unaona mkuza, unaona eneo kwamba hapa kuna fyeko la mpaka wa hifadhi, na yale maeneo ambayo kuna maingilio ya kuingia hifadhini tumekuwa tukiweka matangazo kwamba sasa unavyoona hili fyeko hapa unaingia hifadhini. Lakini tumekuwa tukiimarisha doria kwa kutumia vyombo mbalimbali, sio sisi tu wa hifadhi, lakini kwa kutumia vyombo vingine vya usalama, lakini pia kusimamia sheria. Tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali kwa wale watu ambao wanakaidi sheria za uhifadhi, sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002. Tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali kuwapeleka mahakamani ili waweze kufunguliwa mashtaka, na wengine wengi sana wamekuwa wakihukumiwa wanapokosea katika hilo eneo la kuvamia maeneo ya hifadhi na kufanya uharibifu hifadhini. Lakini pressure bado ni kubwa, kwa sababu maeneo yetu ya hifadhi za misitu yanazungukwa na jamii na vijiji. Maeneo mengi ya hifadhi za misitu yanazungukwa na vijiji. Kwa hiyo kuna ile hali ya kwamba mtu anaona hapa ninapofanya shughuli zangu za uvamizi mpaka anakuja kukutwa ni lini.
Kwa hiyo kuna hali hiyo ya ukaidi, lakini juhudi zinaendelea kufanyika kuongeza na kuimarisha ulinzi katika maeneo ya hifadhi. Lakini tunachokiamini kikubwa sana ni kwamba wananchi wanaweza wakawa ni mchango mkubwa katika hifadhi pale watakapotambua kwamba uhifadhi wa misitu hauifaidishi serikali peke yake, unafaidisha kwanza wananchi wa pale, kwamba watakuwa wanapata rasilimali kwa ukaribu, lakini pia katika upana wake yale mapato yanayotokana na rasilimali za misitu yanarudisha huduma katika jamii, huduma za afya, elimu na miundombinu. Kwa hiyo watakapoona umuhimu wa kwamba ile hifadhi ni eneo letu wote, watakuwa na uwezo pia wa ama kutoa taarifa pale mhalifu anapofanya uhalifu maeneo ya hifadhi, lakini pia kuzuia wao wenyewe kwamba hichi unachokifanya sio sahihi, hili ni eneo la hifadhi, tunatakiwa tufaidike wote. Ni uchoyo wewe unaenda kufanya kuanzisha shamba lako eneo la hifadhi, unaharibu rasilimali ambazo zote tungeweza tukafaidi watu wote kama wananchi.
Siku ya misitu duniani imetokana na mkutano wa Umoja wa Mataifa uliopanga kuwa kila tarehe 21 mwezi Machi kila mwaka itakuwa ni siku ya misitu duniani tangu kikao cha mwaka 2012. Siku hiyo imepangwa itumike kutoa elimu ya umuhimu wa kuwepo kwa aina zote za misitu duniani na kwamba kila nchi iandae shughuli zozote ambazo maeneo yao mbalimbali zitahusisha na uhifadhi wa misitu au kupanda miti au kampeni za kuwaelimisha na kuwahimiza watu duniani kote kuchukua hatua katika kutunza na kulinda misitu. Ndugu wananchi na washiriki katika tukio hili muhimu, kauli mbiu ya siku ya misitu duniani kwa mwaka 2024 ni misitu na ubunifu. Ubunifu na teknolojia mpya umefanya mageuzi makubwa sana katika nchi nyingi duniani katika kutoa taarifa na takwimu za misitu yao. Kwa mfano, kwa teknolojia hizo, katika mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi imetolewa taarifa ya kwamba takribani tani bilioni 13.7 za hewa ukaa zimepunguzwa au kunyonywa katika misitu duniani na takribani ekari milioni 10 hupotea kila mwaka kutokana na ufyekaji misitu na takribani eneo la hekari milioni 70 huathirika na moto kila mwaka. Hivyo, ubunifu na teknolojia mpya huhitajika katika kuhakikisha kunakuwa na mifumo ya mawasiliano na upashanaji habari wa mapema wa kujikinga na moto na uharibifu wa misitu na kuwa na uzalishaji endelevu wa mazao ya misitu.